Kamati ya maadili ya kitaifa imemtaka mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kutekeleza adhabu ya kutofanya kampeni kwa muda wa siku 7 kuanzia leo Oktoba 3 hadi Oktoba 9, 2020. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, katibu wa kamati ya maadili ya kitaifa Emmanuel Kawishe amesema kuwa hataruhusiwa kufanya kampeni zake wala kumnadi mgombea mwingine yeyote yule. Adhabu inatakiwa kutekelezwa kwa kuwa imetolewa na chombo chenye mamlaka ya kisheria na kwa kuzingatia utaratibu. Mgombea urais wa Chadema anatakiwa kuheshimu na kutekeleza adhabu hiyo kama ilivyotolewa.
Ifahamike kwamba katika kikao hicho kulikuwa na mawakili wawili nguli kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliosimama kutetea hoja ya Bwana Tundu Lissu, na walisimama mbele ya kamati kujibu hoja zilizokuwepo na kudai kwamba Tundu Lissu na Chadema ni vitu viwili tofauti. Kwa kuzingatia adhabu zilizoainishwa katika kanuni ya 5.11 ya maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2020, mgombea huyo amepewa adhabu ya kutofanya kampeni kwa muda wa siku 7 kuanzia leo tarehe 3 Oktoba mpaka tarehe 9 Oktoba. Hii ina maana kwamba haruhusiwi kufanya kampeni zake yeye mwenyewe wala kwa ajili ya mgombea mwingine awaye yote.